Cha kijani. Cha kijani. Switch.
Yeah, let's go.
Yeah, man. So time ya cha kijani right now.
Yep.
Kama kawa kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha.
Kijani.
Ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
Okay. So nilikwambia leo don't miss cha kijani, right? And hope you ready kwa ajili ya kujua ni nani ambaye tunamvutia waya leo kwenye cha kijani.
Yeah. We ready.
Guess what?
What?
Guess what?
What?
Kwa mara ya kwanza kabisa exclusive right here kwenye cha kijani tunapiga story na mtoto wa Kajala Masanja pamoja na P Funk Majani, anaitwa Paula.
On the switch.
So leo tuko naye kwenye cha kijani, Paula wa Kajala, na tumemvutia waya leo Paula wa kutaka kumjua aweze kumzungumzia mama yake tofauti na vile ambavyo tunamuona kwenye mitandao ya kijamii, tunamuona kwenye tamthilia and all stuffs. So cha kwanza kabisa nikataka kujua ukitoa Kajala huyu wa uigizaji na huyu ambaye tunamuona kwenye social media, nataka kujua kwenye party ya mama unamzungumziaje, na nataka kujua pia ana play part gani kama mama ambaye pia ni maarufu.
Ukiachana na mamangu kuwa maarufu na pia mwigizaji, ana play part kama mama wa kawaida anavyotakiwa kumtreat mtoto wake. Anahakikisha niko vizuri physically, mentally na pia spiritually. Nikiongelea physically, mamangu anahakikisha na get all the basic needs ambazo mtoto anatakiwa kupata. Nalala vizuri, nakula vizuri, navaa vizuri. Na nikiongelea spiritually, mamangu amenifunza kuwa niwe namtanguliza Mungu kwenye kila jambo, niwe nasali sana. Na nikiongelea mentally, hata mamangu akiniona na mawazo, niko frustrated, kitu kinanisumbua, anakuwa yupo karibu sana na mimi, ananifundisha hiki kitakuwa sawa, kwa sababu yeye tayari ameshapitia mambo mengi. Kwa hiyo ananifanya nikichukulie kawaida, anafanya pia nisiwe na mawazo muda wote.
Na okay, that's mama yake na Paula Kajala. Na nataka kujua pia akiumizwa, mama yako akiumizwa na jambo kwako kama mtoto huwa ni rahisi vipi kumjua, na anapokuwa katika hali hiyo huwa ni mwepesi zaidi kumshirikisha nani maumivu yake?
Mama yangu akiwa ameumizwa na kitu ni rahisi sana mimi kujua, kwa sababu anakuwa anakasirika sana. Anaweza tu akakaa akaanza kichwa kinaniuma, anakuwa hapo tayari kashafikiria sana, anakuwa na stress, anaanza kulia. Na pia watu ambao wanapenda sana kuwashirikisha kwenye maumivu yake, kuna mimi hapa wa kwanza, ananiita mwanangu, hiki na hiki kimenikwaza, I feel sad hivyo. She also calls my aunties. Kuna auntie yangu Dori anakuwa pia anampigia sana, Lamata, ndo watu ambao wanapenda sana kuwashirikisha kwenye maumivu yake.
Okay. Na mara ya mwisho nataka kujua kwa upande wako Paula, mara ya mwisho kuchezea kichapo kutoka kwake, unakumbuka ilikuwa ni lini na ilikuwaje, na au adhabu gani kubwa ambayo alishawahi kukupatia na ilikuwa kwa kosa gani?
Mwisho kuchapwa na mama yangu ilikuwa 2018. Nilienda na rafiki yangu kusuka. Nilivyoenda na rafiki yangu kusuka, wakati wa kurudi nyumbani akasema chukueni, then I kept my phone in my pocket. Nikawa nimeweka kwenye mfuko. Sasa yeye akawa anapiga, anapiga sana. Mimi nikawa sisikii kwa sababu nimeweka silent afu nimeweka mfukoni. Basi nilivyorudi nyumbani alikuwa tayari kasha panic. Alikuwa hataki kuelewa kitu. Akaishia tu kunichapa.
Okay. Na Kajala akiwa nyumbani muda mwingi anapenda kufanya nini? Na ni shughuli gani ya nyumbani ambayo hapendi kabisa kuifanya na huwezi kabisa kumkuta akifanya?
Akiwa nyumbani anapenda sana kuangalia movie, kusoma novels na pia kupika. Anapenda kupika sana. Anaweza kakaa tu, ngoja nipike tambi, ngoja nipike figo, yani hivyo. Kitu ambacho mama yangu hakipendi kukifanya na utakuja kumkuta anafanya ni kufua. Mama yangu hapendi kufua. Hapendi kabisa kufua yani.
Okay. Na ni story gani mara nyingi ukikaa naye kama mama na mtoto anapenda sana kuziongelea?
Story ambayo nikikaa na mama yangu sana anakuwa ananihadisia ni kuhusu maisha yake alivyopitia. Anakuwa ananihadisia hivyo ili na mimi nisije nikapitia maisha kama yeye aliyopitia, kwa sababu yeye mwenyewe anayajutia sana.
Na okay. Na siku mama akiwa na mkwanja au akiwa na pesa nyingi, cha kwanza huwa unamjuaje?
Mamangu akiwa na hela ni rahisi sana kumjua kwa sababu ataanza, ngoja leo tununue hiki, twende out for shopping, tutoke twende sehemu tukale, ngoja nikupeleke swimming. Kwa hiyo ni rahisi sana mimi kumjua.
Na okay. Na ni kitu gani unakumbuka ushawahi kumshuhudia kimemuumiza sana mama kutoka mtandaoni? Nataka kujua pia ilikuwaje.
Kitu kilichomuumiza mama yangu mtandaoni ni babangu alivyoenda kusema kuwa mimi nimeshindikana. Hiyo kitu kilimuumiza sana na alikuwa analia. Alikuwa kila akikaa akikumbuka anaenda anamtumia babangu voice note. Anamsema, kwa nini umeenda kusema hivyo wakati mtoto hajaenda kulala nje? Ameshindikana, ameshindikana kwa lipi?
Na okay. Mara ya mwisho kumuona mama akitoa chozi ilikuwa lini na ilikuwa kwa sababu gani?
Mara ya mwisho kumwona mamangu analia ilikuwa juzi, ambapo Instagram watu walianza kusema Paula amefukuzwa shule. Iko kitu kilikuwa sio cha kweli. Mamangu tu akawa amepatwa na hasira akaanza kulia.
Okay. Na nataka kujua pia ni chakula gani kikipikwa nyumbani siku hiyo. Huwezi ukamwona kabisa Kajala amewahi kurudi nyumbani wala mezani.
Chakula ambacho mamangu hakipendi na hata mkipika hatokula ni biriani, which is my favorite. Basi nikimwambia mama twende tukanunue biriani, anakasirika kabisa, hataki.
That's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga story na Paula wa Kajala na alikuwa akimzungumzia mama yake tofauti na vile ambavyo pengine watu wengine wanamuona kupitia tamthilia au wanamuona kupitia mitandao ya kijamii. So tumeweza kujua halisi vitu vingine ambavyo hatukuwahi kuwa tunavijua kuhusiana na maisha ya Kajala. And yes, hope umeenjoy, and kazi yangu ni kuwaletea zile exclusivities, unanielewa vizuri. Wale watu ambao kabisa hujawahi kuwasikia kabisa na kutegemea kuwasikia kwa mara ya kwanza unawasikia kupitia the number one entertainment show kupitia Cha Kijani. I'm out for today.
Yeah.
Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.